Nimpe shekhe aongee. Mnajua nyinyi wote ni madokta, nyinyi wote ni madidi kwa sababu mmesoma Qur'an. Ukishakuwa hafidhi Qur'an, ukihifadhi Qur'an, hakuna mtu anaweza kukubabaisha, hakuna. Hakuna. Wewe atakubabaisha mtu hajasoma Qur'an? Anakubabaishaje? Anakubabaishaje? Kwenye chuo kimoja cha Sabato ilikuwa nilikupa story hii chuo cha Sabato, sijakueleza, ilikuwa Nairobi. Pale kulikuwa na shemeji yangu. Mimi nilioa Mkristo, nilioa msichana amesilimu. Sasa huyu kaka yake yeye ni pastor katika chuo cha Wasabato. Sasa katika kukaa naye akanambia, ustadhi, nataka nikufanyie mpango ukatoe darasa kwenye chuo chetu, lakini sijui kama watanipa. Nikaambia kajaribu. Anasomea upasta, na katika chuo hicho ndio chuo chenye kumtukana mtume balaa. Hawa msiwaone hivi wanamtukana mtume. Kuna chuo cha kumtukana mtume kabisa. Yaani ukimtukana mtume matusi mengi ndio unapanda grade. Vyo vipo. Nikamwambia sawa. Yule akaenda akapata, akaambia nimepata Jumamosi. Lakini Jumamosi wamesema wao ni Sabato, hawafanyi kazi. Kwa hiyo tutaenda Jumapili. Nikamwambia sawa. Mimi kaa pale usiku nimelala napitia pitia vitu vyangu, akasema hivi pale nikaongee nini? Nafikiria mada kwenda kutoa pale. Nikisema nikiongea mada usabato pale watanifukuza. Sasa ili nipate muda wa kufikisha japo aya moja tu, basi nitaenda kuongelea uzuri wa Nabii Isa. Yaani uzuri wa Yesu, kumfuata Yesu. Yaani ukimfuata Yesu unapata nini? Basi ile nimeingia tu. Nimefika siku hiyo, wakanipa chaki, wakanipa na ubao. Nikaanza kusema leo tunataka tumzungumzie Yesu. Yesu ni nani? Anza kumwambia Yesu ni mtume wa Mungu. Atakayemkataa Yesu uzima wa milele hana. Angalia anavyopita. Atakayemkataa Yesu uzima wa milele hana. Uitukuze ile siku ya saba, Sabato. Huku nyuma wanafanya hivi vichwa. Wananiona mi wa maana hapo. Bado mimi sijaleta ukorofi. Naenda, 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 nikamaliza. Nikasema hapa ngoja kwanza nilitifue. Mnajua kulitifua, kuwachanganya. Nikasema mtu yoyote asiyemfuata Muhammad na asiyemfuata Qur'ani anakwenda motoni. Nimelitifua mapema. Wakasema kwa nini? Nikasema Qur'ani ni kitabu ambacho kimekamilika. Hapa nina Biblia zangu tatu, King James Version na Revised Standard Version na New Union Version, zote zinakataana. Hii inasema hivi, hii inasema hivi, hii inasema hivi. Nani anaweza kunisaidia kati ya hivi vitatu? Kipi ni kitabu cha Mungu? Lakini Qur'ani tunayo moja tu. Karne ya 8 kimeteremka. So if we want to know, piga vitu, the Quran is the first and the last revelation from Allah. Piga vitu, nikwambie, ukitaka kujua maisha ya duniani karne ya 8, Qur'ani haijaacha kitu. Qur'ani haijaacha kitu toka alivyoteremka mtume karne ya 8. Mambo yote yamo katika Qur'ani. Nikamaliza nikasema mwenye swali. Akatamka, akatoka kijana mmoja yuko pembeni kule. Akasema wewe ulishawahi kuongopa mara ngapi? Ananiuliza mimi. Nikamwambia mimi sijawahi kuongopa hata mara moja. Hapa ndani umeongopa. Nikamwambia nimeongopa nini? Akasema wewe unasema Qur'ani haijaacha kitu. Wewe unadiriki kusema maneno kati ya sisi wasomi tuna degree, master nini? Nikamwambia kwani wewe unaonaje Qur'ani imeacha kitu? Akasema ndio. Nikasema haijaacha kitu. Akanambia sasa hivi uonekana wewe mzuri, una maana sana na Qur'ani yako. Angalia maneno yake ya kejeli. Makafiri wana maneno mabaya. Uonekane mzuri na mtume wako huyo. Hebu naomba sasa, nataka nikuulize swali moja. Nikamwambia niulize. Akaambia umeona ile nyumba ile? Ile pale. Nikamwambia nimeiona. Ile ni kantini yetu sisi tunatumia kwa kula chakula. Wanafunzi wote tunakunywa. Mle ndani kuna friji. Mle ndani kuna friji. Mle ndani kuna mfanyakazi wa ile kantini. Na kawaida yake ni kupanga soda kwenye friji.
Sasa wewe umesema Qur'ani haijaacha kitu. Naomba unieleze ile friji inaweka soda ngapi? Maana unasema haijaacha kitu, maana yake inajua idadi ya soda. Nikamwambia sasa wewe sio unaniuliza la kitoto. Wewe mimi swali la kuniuliza, una swali lingine kaa pembe. Sasa swali gani unaniuliza? Nikamwambia niitie anayeuza free, anayeuza soda, akaitwa, anaitwa George. Nikamwambia George, habari yako? Akasema mzima. Nikauza wewe unauza soda eti? Akasema ndio. Eti pale kwako kuna friji? Akasema eh. Mle ndani umeweka nini? Akasema soda. Nikamwambia hivi, kwa mujibu wa Qur'ani, angalia maneno yangu. Nikamwambia kwa mujibu wa Qur'ani ile friji inaweka soda ngapi? Akasema nikizipanga vizuri ni 52. Akatoa jibu pale pale. Nikamwambia sasa wewe umeona huyo? Sikatoa jibu, soda ziko 52. Anasema simuulizi huyo, nakuuliza wewe na Qur'ani. Nikamwambia sasa Qur'ani inasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Waulizeni wenye kujua kama ninyi hamjui. Nikamwambia mimi na wewe hatujui. Muuza soda akasema 52 kwa sababu anajua. Qur'ani imeshatu direct, haijaacha kitu. Dakika 15 naletewa kimamu. Mkutano umeisha. Nikamwambia subiri kwanza kabla mkutano kuisha. Nataka aya usabato ni dini. Wallahi mpaka naondoka, mpaka miaka hii imepita 7, hakuna aliyejibu hii aya.